Ngoja kwanza. Wewe. Au nini? We, hebu. Saa 9 tulikula daku na chakula kilibaki humu. Saizi chakula hamna. He, niambieni chakula hiki kala nani?
Mama, ndio tunakuja tunapigana, tunakuja makelele tunamshana kama hivi. Kisa
Kwa hiyo mkala nani sasa?
sasa mama, unajua kabisa tumefunga, sisi tunawezaje kula?
Kwa hiyo nani kala?
Atakuwa Yasini.
Si kaenda shule.
Sasa ndio atakuwa
Hii saa 7 saizi yule kaenda shule. Saa 11 kaotoka kwenda shule. Chakula au hamna, nani kala?
mama atakuwa amebeba chakula kaenda nacho.
Mpaka ukoko. Au mkula ndugu yangu. Hebu hadi ukoko umesafisha. Ah, itakuwa Yasini. Yasini mama.
Asini eh? Nasema hivi atarudi.
Huyo huyo.
Eh. Yaani nyie jungu kabisa leupe namna hiyo, wakati wote tulikuwepo tunauacha hapa chakula.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. إنا أعتدنا للكافرين سلاسلا وأغلالا وسعيرا. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. عينا يشرب بها الله يفجرونها تفجيرا. يوفون بالنذر ولا يخافون يوما كان زمهريرا.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mjomba.
Mjomba, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kaifa?
Karibu mjomba.
Alhamdulillah.
Za kwako.
Sasa kumbe upo huku.
Nipo huku.
Tafuta sana.
Ni mjomba.
Bwana, sijamjua vizuri.
Huyu ni mjomba wangu.
Bwana karibu bwana.
Asante.
Karibu, jisikie upo nyumbani bwana.
Nimeshakaribia. Nashukuru.
Nipo na shehe wangu hapa, namfundisha fundisha dawa kidogo.
Nashukuru, nashukuru.
Sasa.
Vipi mjomba?
Jomba, mimi nimekuja kujifunza.
Ndio. Umekuja tena kujifunza?
Unajua nataka nielewe.
Ndio. Ustazi, huyu ni mjomba wangu.
Naam. Sasa.
Kwa hiyo anahitaji kusoma Qur'ani. Siku mbili zilizopita nyuma nilimfundishaga ni harifu, nimeshamfundisha tayari harifu. Kwa hiyo kwa sasa nataka aendelee kidogo, unaweza kumfundisha hata na wewe pia. Ndio.
Alhamdulillah bwana, jambo la kheri hili bwana. Jambo la kheri bwana.
Nashukuru sana. Hii jambo la heri.
Lakini kabla ya kusoma Qur'ani, swala unaijua vizuri?
Swala, huo ndo mtihani mkubwa niliokuwa nao sasa. Jambo la swala. Watu wanaposwali wakienda chini na mimi naenda. Wakienda juu na mimi naenda juu. Kushika masikio naenda enda tu.
Maalim, haina shida.
Ndio ustazi.
Hujui kitu chochote kuhusu swala wala udhu?
Sasa shehe wangu kama sijui kuswali, vitu vingine nitavijulia wapi?
Sasa umesikia maalim,
Ndio ustazi.
shehe wetu kaja kusoma na anaonekana hajui kitu chochote,
Kabisa ajui.
na lengo la kumtatua ni kwanza tumfundishe sura, alafu hayo mengine kwa idhini yake Allah tutayatenda. Au unaonaje?
Sawa, haina shida ustazi. Ni kweli kabisa.
Au shehe wangu unaonaje?
Mimi nitashukuru.
Ah, basi sawa, itabidi tumfundishe Al-Fatiha.
Ah, sawa, haina shida ustazi.
Sawa sawa.
Sawa.
Umesema hata sura hukuanza kusoma kabisa.
Sura nimeanza kusoma, alinifundisha Alifu mjomba juzi.
Jambo la kheri bwana. Kama alifu unaijua huko mambo yanaenda kwa idhini yake Allah, wala usijali.
Yatakuwa ni mazuri kabisa.
Ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Basi sawa, itabidi kidogo tuanze kusoma, tuanze kufundisha Al-Fatiha, mambo mengine kwa idhini yake Allah
Italeta uwepesi kabisa.
itaenda wepesi. Hapa sogea huku mara moja shehe wangu.
Ah, mjomba, itabidi uje ukae hapa, haja akae hapa mjomba.
Sogea. Ngoja, shehe wangu. Shehe wangu.
Kaa hapa.
Sawa sawa, hapa kaa bwana shehe.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Unajua bwana, ni kheri sana. Ni kheri. Unajua bwana, vitu kama hivi ni vitu vya Mwenyezi Mungu, kwamba nitakavyokusomesha hapa ndipo mimi mwenyewe napata thawabu kwa Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Sawa?
Sawa sawa.
Sawa sawa. Leo tunasoma Suratul Fatiha. Hii hapa shehe, hii hapa. Hii hapa. Tunaanza shehe wangu. A'udhu billahi
A'udhu billahi
minash shaitani
minash shaitani rajim.
rajim. Naam. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Bismillahir rahmanir rahim.
Bismillahir rahmanir rahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Kwenye rabbi unaivuta. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sawa, tunarudia shehe. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Arrahmanir rahim.
Arrahmanir rahim.
Sema kweli nimefurahi sana kukutana naye hapa. Maana siku ile ulipopita hapa kwenye draft ulinichanganya sana. Nikatokea kukufuata, lakini kuna mjinga mmoja hivi akaniharibia mambo, nikashindwa hata kuendelea kukufuata. Kwa hiyo nilikuwa naomba basi usikilize ombi langu, maana kama nimepata nafasi hapa naomba uelewe basi ombi langu. Sawa.
Hivi unachokiongea kwenye akilini mwako? Hivi ule kuna kaka yako si babako mdogo si mjomba wako alipita hapa kuna siku. Kanielewesha mimi nikaelewa, lakini kwa wewe unakuwa mgumu kuelewa.
Kakuelewesha nini? Mbona nichanganya?
Kanifundisha maana ya dini.